Mbele.
Maongezi ya kiume, lakini tunaongea mimi na wewe. Sasa alikosea wapi? Hadi bi mkubwa kama yuko Kinyamwezi hivyo yani.
Yaani sasa bi mkubwa yeye pale alikuwa ana uhusiano wote wa kuingia kwenye masuala yangu mimi na yeye. Mimi na yeye tulishindwana.
Okay.
Tulishindwana kwa mambo yetu wenyewe ya kawaida. Kwamba mmoja aliona mimi sifai, yani sifai kuwa na mwingine, na mwingine akaona kama mimi sifai kuwa na mwingine. Kaona okay, Jehovah, Jehovah, okay sawa, go find yourself, na mimi nifanye vile tofauti. Tulishindwana ki mapenzi tu.
Okay.
Mambo ya mapenzi hapa na pale hivi na hivi.
Okay. Okay. Okay.
Unajua kwenye mahusiano kuna time watu huwa ndo wanaharibu mahusiano ya watu.
Okay.
Umeelewa? Na pia wanawake wengi wanakuwa ni watu ambao pia wanakuwa na masikio mawili mawili.
Mawili mawili.
Ukikuta na mtu ambaye anataka akuse wewe na ili yeye afanikiwe, atatumia kila mbinu. Na hii ilikuja kwa sababu gani? Hii ilikuja mimi kwa sababu nilikuwa na mbana baadhi ya vitu vingi sana. Yaani kama hapo Kwa hiyo yani huwezi kumtumia kipumbavu pumbavu.
Si wa kwangu?
Umeelewa? Sasa wakaona huyu ni kikwazo namba moja.
Okay.
So ukishakuwa ni kikwazo namba moja kwenye maendeleo ya watu kwa maslahi yao binafsi, wanachokifanya ni kukutengenezea mbinu wewe na mwanamke wako mgombane.
Sure.
Umeelewa eh? So na mwanamke akiwa hajaijua hiyo, mara nyingi wanakuwa ni watu waku, umeelewa? So ilienda tukafika time, siwezi kusema mambo yote kwa sababu mimi tayari huko nishatoka na sina time na naendelea na maisha yangu.
Shatoka, okay.
So ikawa imeleta itilafu hapa na pale, mambo ni mengi, mambo ni mengi kwa kweli, mambo ni mengi.
Yeah. Tuachane na hiyo, tumalize ya mwisho. Kiume sasa. Mama mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Asante. Mama mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne.
Thank you.
Watoto mama wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne sisi. Tuiarrange ile pale ile. Kwa mazuri tu. Unajua appreciation ni kitu muhimu sana, unajua. Yani kumpa mtu maua yake kwenye maisha ya kawaida ni kitu muhimu sana.
Kwenye yani nimpe maua kwenye kitu gani?
Yani like huyu alikuwa bora, akafata huyu, akafata huyu, akafata huyu. Kinyamwezi tu.
Yani mimi kiukweli kitu ambacho unajua mtu nice sana. Yani mimi kwenye maisha nina roho nzuri sana. Watu hawajui tu.
Okay. Okay.
Hata wao wenyewe wanatambua hiyo kitu. So mimi naheshimu sana maamuzi yao. Mara nyingi wamekuwa ni watu ambao wakilalamika hata wakipostiwa. Sasa hivi wamekuwa ni wastaa sana. Naelewa eh? Ni watu maarufu sana, watu wa juu sana. So unajua ukiwa ni mtu wa juu na ukiwa hutaki kuonekana kama wewe ni source ya mtu fulani, yani wewe ulitoka kupitia fulani au kuna namna moja, unajua kuna vitu watu wanatakiwa kuelewa hivi. Kuna mapenzi na kuna kazi.
Yeah.
Unaelewa eh? Mimi nikijulikana na fulani kupitia kazi yangu, huo sio msaada, hiyo ni kazi. Mimi ukijulikana kupitia na mtu fulani kuhusu mapenzi, hayo sasa ni ndo definition kama misaada. Kwamba bila mapenzi wewe ni unaelewa kuna vitu fulani. So wao ni watu ambao sasa hivi wanaona wana hadhi kubwa ambayo wanakuwa hawa feel ile comfortable kuzungumziwa kama ni mtu wa fulani.
Okay. Kuzungumziwa.
Unajua maana yake, unajua kuna media nyingi sometimes zinakuwa zinaandika labda huyu wa fulani wa Lukamba, huyu wa Lukamba, unaelewa? Sasa hii ni kitu ambacho kinawaumiza sana, wanahisi kwamba
Walukamba eh. Hii sitoke tubaki sisi kama sisi.
wanakuwa wanatamani kwamba yani kwamba yani tungekuwa tumekuwa tumetoka wenyewe. Unajua kila mtu anafikiria kutoka ni rahisi sana.
Yeah, sure.
Unajua ukishakuwa ni maarufu unaona ukishakuwa umeshatolewa au unaona kuna jambo, kuna vitu vinaenda, unahisi kama you are lucky. Unaelewa eh?
Ni bahati mimi kuwepo hapa.
Ni bahati sana. Kwa hiyo mara nyingi mimi naheshimu sana. Kwa hiyo mimi siwezi kumweka mtu yoyote kwenye nafasi ya aina yoyote.
Okay.
Mimi naweza kumweka mtu wangu wa sasa hivi kwa sababu huyo ndo mtu wangu bora ambaye niko naye, huyo ndo ambaye yuko ni bora zaidi.
Okay. Sure.
Kwa hiyo watu ambao wanakuwa ni bora wanahisi wao ni bora kukushinda wewe leo, Wacha waendelee kuwa bora.
Yeah, sure. Kwa hiyo tuko single, tuna mpenzi sasa hivi.
Hamna, mimi siwezi kuwa single mzee wangu, mimi na mahusiano.
Noma sana, noma sana. Oh, moja kati ya posti juzi juzi hapa zimepita bwana. Samahani, unajua huwezi ukakwepa hivi vitu bana.
Of course.
Tumeona Cecy yupo kwenye red carpet ya fashion show ya Rick Ross. Tukasema kafikaje huku?
Tanzania. Shout out to Diamond Platnumz, man. Everybody over there.
Wakati mna date uliona ndoto ndani yake au kwako naye pia imekuwa kama surprise?
Mara nyingi sana. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ananiambia, yaani mimi ningepata bahati kama ya kwako wewe naenda Marekani, mimi ningezamia huko huko. Nikamwambia kila mtu ana future yake.
Yeah.
Kila mtu ana target yake, kila mtu ana ile anataka kwa muda mwafaka muda gani, unaelewa? So ilikuwa ni ndoto yake. Mimi sioni kitu chochote ambacho mimi kinanistajabisha kwa sababu yani mimi ni mtu ambaye nilimwamini kipindi ambacho watu wanamkataa.
Okay.
Sio, unaelewa? So mimi siwezi kuona ajabu yani, unaelewa? Yani mimi siwezi kuona ajabu yani kama leo mtu ananiambia umeona fulani, kama mimi nimuone nini sasa? Kitu gani? Yani ajabu mimi nitaiona nini? Yeah. Ajabu sikuiona mwanzoni.
Why nione sasa hivi?
Ni ile nije kuiona ajabu ya toka lini ndugu yangu?
Yeah, sure.
Umeelewa? So ni vitu vya kawaida sana, ni vitu vya kawaida. Ni ndoto yake ya muda mrefu sana. Long time sana.
Okay.
Yeah.
Noma sana. Hii inaitwa Batani. Kikubwa ni kupiga story na Lukamba, Lukawise. Mnyamwezi kabisa. Kikubwa tunapiga story kuhusiana na maisha yake, lakini pia tunapiga story kuhusiana na mziki wake. Yaani leo ni siku ya kujiachia, ndio maana tunaita Batani, inaitwa Crown TV, mimi naitwa Eddie. So tunarudi baadaye baadaye, tutapiga story nyingi na nyingi tena na tena na tena. Yes.
Hii ni Batani na Edson Mabele.
Sasa mzee wangu, hapa nilikuwa nimekuja kukata makucha nini? Sababu unajua miguu sasa mambo ni mengi, ruti zimekuwa ni ndefu. Sasa Kucha zimekuwa ni ndefu sana.
Usafi ni kitu muhimu.
Kwa hiyo kidogo lazima nifanye kidogo. Wanyamwezi unajua, pedicure manicure fulani nini. Kinyamwezi basi.
Tukapiga story huko huko bana.
Kwa huko Tuendelee, sawa, kwa sababu unajua mambo ni mengi, sio mbaya.
Sio mbaya. Sio mbaya. Sio mbaya.
Kuna vitu vingi sana.
Hii ni Batani na Edson Mabele.
Mzee, wekea hivi vitu vyako hivi vya pedicure, manicure.
Unajua ukiwa smart boy lazima kuna vitu vingine lazima uangalie, lazima sio makucha anakuwa kama vile utafikiri shetani, unaelewa? Kuna vitu vingine lazima uje kidogo, mtoto mzuri anakuwa kidogo anasuga suga, unaelewa? Kita mambo la jipe mwenyewe.
Yeah, sure, wanangu, sure.
Yes, naelewa Kinyamwezi babu.
Kuna watu wanasema Lukamba wakati anatoka WCB alionekana kama amejipanga hivi. Lakini tumpe muda, tukampa muda, mwisho wa siku ule moto uliotoka nao WCB sio huu ambao yuko nao. Kwa hiyo alikuwa hajajipanga. Hiyo weka kwako imekaaje hiyo? Tuweke sawa hapa.
Mimi nimejipanga muda wote.
Okay.
Mimi nimejipanga muda wote kwa sababu hakuna sehemu eti mimi nimetoka eti kwanza mimi sijawahi kuaga sehemu afu eti nikawa nalipiwa labda bills sijui zile nini, uongo mzee wangu. Mimi tangu niko pale, tangu nafanya mambo yangu, michakato yangu, yalikuwa ni maisha yangu mwenyewe na hela zangu mwenyewe.
Okay.
Sio hela za kampuni ndugu yangu. Kwa hata kama nikiwa naendelea mishemishe, naendelea kuendelea na mitikasi yangu, yani mitikasi niliyokuwa nayo ndio naenda nayo, ndio naenda nayo hiyo hiyo, yani niliyokuwa nayo.
Okay.
Yani wajue kutofautisha hivyo vitu. Kwa kuna watu wengine nimewasikia wanaanza kusema sio unamuona alivyokuwa, sio alivyo, unajua wale mapua. Mapua anafikiria kama eti mimi nilipokuwaga pale, anakuwa anajua kama mimi Labda nilikuwa nalipiwa kila kitu, labda zile nyumba nilikuwa naishi kama ndo haziwezi kuwa ni hela zangu mzee.
Bill zote. Okay.
Mimi ni michakato yangu, mimi nilikuwa nafanyaga matangazo sana, ulikuwa nikumbuka, ulikuwa au umesahau washikaji? Mimi si nilikuwa nafanya matangazo hadi ya waganga hivi.
Nakumbuka. Nakumbuka.
Sasa mimi nilikuwa napiga
Post yako, account yako ilikuwa imechangamka sana.
mimi nilikuwa napiga mbanga zangu zingine, mimi nilikuwa sijali. Unajua mimi kwenye maisha yangu sijali chochote.
Okay.
Wewe ukinisema mimi as long as maisha yangu yanaenda, wewe sema mpaka upasuki. Mimi nafanya.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya mambo yangu mengi nini, umeelewa? Na mimi matashtiti sio kwamba eti nimeanza juzi tu au mimi muda mrefu.
Okay.
Ehe, mimi muda mrefu ni wa mambo haya kwa kuamsha ni naendelea vizuri mpaka leo, si hivi naendelea. Sasa ningekuwa nimefulia na maana hata hapa ningekuwa naoshwa vizuri na mtoto mzuri hivi.
Kweli. Kweli.
Sehemu expensive hii mzee wangu.
Sure, sure kabisa.
Sio unafanya eti uchochoroni mwenge kule. Ah, umetulia kwenye sofa.
Noma sana, noma sana. Hapa katikati kulikuwa kuna vuguvugu kubwa sana la wasanii waliokuwa kwenye lebo wametoka kwenye lebo zao, kwa maana management wanasema zingine hazikuwatendea haki. Tuliona Ibra ametoka platform na akatangaza, Yami naye akatoka. Hii wewe unahisi wanakosea wapi ambao wanamiliki hizo record label?
Tatizo unapochanganya kazi na msaada, hapo ndo kunakuwa kuna shida.
Okay.
Umeelewa? Mara nyingi unapomsaini mtu usichukulie tu kama unamsaidia. Chukulia kwamba huyu ni kijana ambaye ni talented, anakuja kufanya kazi.
Sure.
Umeelewa? Ikienda hivyo kila kitu kitakuwa sawa.
Okay.
Lakini ukichukulia kama unamsaidia, ina maana kuna baadhi ya vitu wewe utakuwa huviwezi kuvitimiza.
Okay.
Umeelewa? Kwa sababu wewe unakuwa unachukulia kama msaada. Umeelewa? Issue ni misaada. Ndio maana unakuta mtu hata akitoka kwenye lebo analazimishwa ashukuru sana, azifu kama wewe ulikuwa ukati pasenti yako.
Okay, kama ufanyi kazi.
Sasa utanilazimisha vipi mimi shukrani nyingi wakati wewe ulikuwa unanikata asilimia labda 60? Unaona?
Noma sana.
Shida inakuwa ni hapo. Sasa ukiongea unaonekana mbaya, ukifanya hivyo unaonekana hivi na hivi, lakini ni ukweli kabisa, tunaongea ukweli.
Yeah, sure. Sure.
Weka serious label iwe kama biashara, kwa sababu wewe pia unapata pesa. Tengeneza mazingira mazuri kwa msanii wako. Msanii kile mlichokubaliana kwenye mikataba ukifanye vile vile ambacho kwenye mkataba ulifanya.
Ambapo
So leo msanii akitaka hiki mara huku, mara akitaka hiki mara hiki, mara anakuwa kama vile anaomba, mara anakuwa kama hivi, mambo yanakuwa ni mengi. Watu ndio wanashindwaga hapo blaza. Kwa sababu mara ya kwanza mtu anapoanza, mtu ukiwa anaanza mara zote lazima uwe mnyenyekevu sana, sababu hauna, umeelewa?
Sure.
Lakini ukishazoea mazingira tayari kikawaida kibinadamu, yani utaanza kuona mahitaji yanakuwa ni mengi sana. Una familia, familia ndo kitu cha kwanza ambacho kinakuona kwamba wewe ni ndo stress kwenye maisha yako, yani ndo watu wa kwanza wanakustressisha. Yani kabla ya raia hawajaanza kukuzungumzia chochote, ila familia ya kwanza inaamini kwamba wewe umetoboa. Aha, wewe unaenda Marekani, unaenda Paris, unaenda wapi, unarudi, unajaza mashow kama yale, ukienda CCM unakuta wamejaza, unaelewa eh?
Roots zinakuwa nyingi.
Ukienda huko unapigwa, watu wanajua kabisa ha kwamba waliingia pale wale watu wote wale, na maana wamemlipa, unaelewa eh?
Sure.
Shida inapoanzia hapo. Hawajui kumbe kuna muda mwingine unapiga pauka pakawa ili kutengeneza brand yako.
Kabisa.
Umeelewa eh?
Kabisa.
Hawajui hiko kitu. Familia hawajui kama wewe hauna hela.
Kabisa.
Sasa hawa madogo kuna muda mwingine wanapata stress hizo. Jina kubwa, no money. Wewe utaacha kuchanganyikiwa ndugu yangu.
Lazima uchanganyikiwe.
Lazima uchanganyikiwe.
Sasa na wanapata bahati, wanatoka kwenye record label, wanatoa miziki yao kama solo artist, miziki haiendi. Nini ambacho wanakosea?
Unajua unapoingia kwenye lebo ya aina yoyote, maana yake kwamba una lebo inachokufanya yenyewe inakupeleka kwenye 100% kutoka kwenye asilimia zako zile ambazo walikukuta nazo. Either walikukuta nazo 10, 20, 30, ni depend na wewe mwenyewe. Umeelewa? Kwa hiyo lebo inakufanya wewe sasa inakupeleka kwenye 100%. Sasa kwenye hizo 100 ukitoka pale unaweza kumaintain kukaa kwenye hiyo 100. Kuna wengine anashindwa kumaintain kwa sababu kumaintain kuna mambo mengi.
Sure.
Either Labda lebo ilikuwa ina uwezo wa kukufanyia video hadi za milioni 10, milioni 5, milioni 20, 30, umeelewa? Lakini ukiwa mwenyewe kama mwenyewe, ukiwa unajipambania mwenyewe, kuna namna moja nyingine itakulazimu wewe ufanye vitu vya kawaida kidogo, kushuka chini kidogo.
Okay.
Pale ndo inapokuwa. Na pia ukitoka kwenye lebo ina maana wewe unagawanya mashabiki. Kuna mashabiki ambao hawatokubali kwamba wewe umetoka kwenye lebo, wataamini kwamba wewe ni msaliti, kwa sababu wao wameshaamini kwamba wewe unatakiwa kukaa pale maisha yote, ufie pale pale. Umeelewa? Kwa ukitoka unagawanya. Kama walikuwa ni mashabiki 100, ina maana unaondoka na 50, 50 wanakuchukia.
Okay.
Kwa hiyo hapo lazima kwa namna moja nyingine, lazima fame yako kwa namna moja nyingine lazima i drop kidogo.
Dada anakutekenya nini?
Mambo ya Ulaya haya.
Okay.
Hatari.
Noma sana. Kwenye asilimia?
Umeelewa? Kwa namna moja nyingine fame lazima ifanyeje? Ishuke kidogo. Hiyo situation lazima ukubali kwamba kuna namna utashuka kidogo.
Yeah.
Sasa usipokubali hiyo situation ndio utakapochanganyikiwa sasa. Kuna wengine wako lazi wafe kwenye lebo na wanavumilia madudu mengi, lakini wanajua kwamba tukitoka hatutopata ile tension kama ambayo tuko nayo sasa hivi. Sasa hapo ndugu yangu utachagua wewe ufe na kihoro au utoke upate amani, utengeneze nafasi yako vizuri.
Hii ni Batani na Edson Mabele. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.